Kikwete Tekenya, Jesamu Tekenya, Aidari Tekenya, Hera Tekenya, Ababa Tekenya, Blue cha, blue cha, tata blue cha. Tuko poa baba. Kama miaka mitatu, miaka miwili corona imetuziba, tumerudi tena Yanga Afrika. Kwa staili naomba nimpe salamu Manara. Nimwambie Manara katika kauli yake aliongea miaka 10 anasema atachukua ubingwa, labda ubingwa mama yake atachukua nyumbani kwao, lakini sio Yanga Afrika, sio kwenye ligi yetu ya Tanzania. Bingwa anaongoza mbingwa mama yake, kwa sababu mama yake si Simba, bi mkubwa wake Simba, babake Yanga. Manara mama yake ni Simba, babake ni Yanga. Kwa hiyo babake alishamwambia, mwanangu, nimekutoa lazi, kwamba nimekutoa lazi, na anaona wewe umfikishie, mwambie Manara umemfikishia, mwambie mwanae babake alimwambia nimekutoa lazi kwa sababu umenidharau mpaka mimi mwenyewe mimi ni babako. Siku zote wanasema mtoto wa kiume anafuata mambo kwa baba. Sasa nashangaa kafuata mali kwa mama. Mimi namshangaa sana, mtoto wa kiume anafuata kwa mama, hawezi kufuata kwa mama. Kwa hiyo namshangaa sana. Ila namwambia miaka 10 akachukua ubingwa kwa mama, akampigia magoti mama ampe ubingwa, lakini sio kwa Yanga hii. Yanga mwakani achana nayo. Yanga mwakani sio kubebwa, Yanga mwakani peke peke, weka nikupige. Weka nikupige. Kwa hilo tunafikishia Manara, mwambie. Ya Kidali oye! Kidali oye! Tumejipanga Kidali kwa mwaka ujao.
Ni Samba FC kwamba mwaka huu tunakuja kivingine. Wanajitao mabingwa tama ya kirafiki wanaiogopa machizi wale.
Wapi ya kweli Manara apunguze maneno yake, ila mwaka huu mbele ya JSM hawezi kufanya chochote. Kweli mbele ya JSM tawi ambalo alishudi ambayo tunaendelea kusonga mbele Kidari.
Nipo na wanangu wa Kidari hapa, tunawakilisha kwa sababu tuna miezi mingi sana tujaiona Yanga yetu inafanya maajabu. Katika mechi ya leo ya KMC tupo hapa kwa niaba ya kuwakilisha Kidari kama kawaida. Eh bwana, wape.